Asante. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama wamachinga. Mimi kwa dhati kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo amefanya juu ya wamachinga. Mara ya kwanza alivyotangaza kupangwa kwa wamachinga, kweli wamachinga tulichanganyikiwa, manake tulikuwa hatuelewi mwelekeo, lakini dhamira ya mama yetu rais wetu ni njema. Sasa wafanyabiashara wamachinga asilimia 75 kuelekea asilimia 90 wamepata maeneo ya kufanya biashara, lakini pia Mama Samia kutimiza mwaka mmoja ameonesha njia ya wamachinga sasa kutoka kwenye umachinga sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakati na baadaye sasa kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo nipende kumshukuru mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga Tanzania na makatibu. Tumefanya kikao kazi mjini Dodoma, lakini tumekuja kufanya kikao kazi hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wamachinga wote nchi nzima tunashikamana na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kubwa na kuonesha mwelekeo wa wamachinga kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya pili. Lakini la pili, kesho katika jiji la Dar es Salaam mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ataenda kufungua jengo la makao makuu la CRDB. Wamachinga wote na wana Dar es Salaam katika mkoa huu wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi mno kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kuelekea kutimiza mwaka mmoja kukaa madarakani, lakini pia kufungua jengo zuri la CRDB. Na CRDB wamejitoa kuhakikisha kwamba kupitia kwenye SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam wamedhamini na kuhakikisha kwamba wamachinga wanapata mikopo iliyo nafuu kuanzia katika mkoa wa Dar es Salaam kama sio nchi nzima. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi mno kesho wamachinga wote, ikiwezekana wamachinga kesho tufunge shughuli zetu twende tukamsikilize mama, kwa sababu mama amesema ana jambo letu kesho kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wamachinga. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwapongeze sana katika siku ya leo kwa sababu kesho ni siku muhimu sana ya kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwenda kutimiza mwaka mmoja, lakini pia na kuishangilia CRDB ambayo imejitoa kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba inawainua wamachinga na kutoa mikopo iliyo nafuu.